Naitwa Xavier John Simkuka. Okay, nashukuru. Mimi hapa ni jirani wa huyu bwana aliyemuua mke wake. Amemuua usiku wa jana, akawa amejifungia ndani. Toka mimi nachoelewa nimegundua kwamba amemuua mke wake, lakini anachofanya huyu bwana baada ya kumuua mke wake amefunga mlango na ameondoka. Lakini kwa iko hivi, mke wake anafanya biashara na amezoea kwenda asubuhi kutoka nyumbani, lakini siku ya leo hakuamka kwenda wapi kwenye biashara zake. Wale majirani zake wanaokaa pamoja kwenye nyumba ya kupanga wakawa na doubt. Walivyokuwa na doubt, wakaamua walivyoona kwamba huyu mbona kila siku huwaga anaaga na anaondoka hapa mapema, lakini ikaonekana kwamba siku hajaamka na hajatoka. Ikabidi aende kumuita balozi. Balozi ni Mwangonji. Walivyoenda kumuita Mwangonji, Mwangonji alipofika pale akaona leo ikakataa. Akaenda kumuita nani huyu mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata alivyokuja akaenda kuwaita polisi. Kuja kuvunja ile nyumba akakuta mle ndani kuna damu. Ikaonekana wazi kwamba amefanya nini? Huyu bwana amemuua. Sasa ikawa ni tafuta kwanza kumtafuta huyu mume wake. Baadaye mume wake amepatikana Simba Anyika na kunywa pombe. Wamemkamata polisi, walivyomhoji polisi amekiri amemuua mke wake. Wamemuua, amemtupa wapi? Ameenda kumtupa mtoni. Kumbe asubuhi amebeba maiti kama saa 11 hivi baada ya kumuua mke wake, pamoja na rafiki yake anaitwa Fadhili. Amembeba mke wake kwenye baskeli wakaenda kumtupa mtoni. Amemkata kama kuku kichwa, damu zimetapakaa mle ndani. Kaanza kupiga deki asubuhi, kachukua nguo zake zilizotapakaa damu kaenda kuzichoma nyumba yake. Sasa anaulizwa vipi ulikuwa unakataa? Anasema mimi kweli nimemuua mke wako. Amekiri yeye mwenyewe kwa macho yake.
Jumla sio mwenyeji wa eneo hili, lakini kwa jinsi tulivyoliona hili tukio linasikitisha sana yani. Linasikitisha sana kwa wenyeji na kwa jamii nzima. Hili tukio ni gumu sana yani. Simanzi kwa watu yani. Kwa sababu sio kitu cha kitendo cha kawaida unaposikia mtu ameua alafu ameondoka yuko vizuri kabisa ameenda kunywa pombe. Yaani limetusikitisha sana wengine yani. Tulipita tukakusikia hili, maana tulikuwa tunapita tunaangalia tukio ni gumu sana. Ni kitu cha ajabu sana. Tumeona leo kitu cha ajabu sana, mtu anaua kwa ujasiri. Tukisikia mtu ameuawa huwa tunasema hawa wauaji wako wakoje, wako ni yani mili yao ikoje? Yaani wao ni binadamu kama binadamu wengine kama sisi. Kwa kweli tuombe tukio labda liwe fundisho kwa mwenzetu yani. Yaani serikali ichukulie mkondo, lifanye kazi yake kulingana na tukio lililofanyika ile.
Kweli inaniuma kama mama. Mama ni mlezi, mama ni mkuu wa familia. Tunauawa kinyama, tunauawa kikatili. Alafu mwisho wa siku unamwona mtu ana survey, yuko uraiani anakula maisha. Wewe umeshakufa, umeacha watoto. Wakati huo huna hata wa kukulindia hivyo vifaranga. Roho zinatuuma. Watu kama hao wakionekana, serikali iwachukulie sheria, iwe na nguvu kusema kwamba hawa wafanyiwe kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwa wengine wanaobaki. Inatuumiza sana. Alafu matukio kama haya ambayo mbona ni kawaida sana. Hatuelewi shida ni nini huu mkoa. Yaani tunaomba serikali iliangalie ili kwa jicho la tatu. Tumechoka. Akina mama tunakufa, tunaacha watoto. Na huyo mtoto atakayemwacha, huyo baba mwenyewe hawezi kutunza. Hamna ndugu wa kuangalia hawa watoto, inakuwa ni shida. Tunauawa kwa makosa gani? Hata kama ni mapenzi, ni nini, haiwezekani umuue mtu kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya nini sijui ya hakuna.
Chris Kupasya. Hao maisha yao ni kwamba ilikuwa ni kipigo kila siku. Kwa sisi majirani tukisikia zile kelele, kama tunaenda kuamlia, anaenda kuchukua rungu ndani. Kwa hata ile kwenda kuchukua rungu ndani tulikuwa tunaogopa. Kwa hiyo tulikuwa tunawaachia wenyewe. Kwa hiyo shangaa leo kelele, kesho kelele. Sasa juzi juzi hapa tulianzia kwa sababu tulianzia ni mchanga. Mimi kwa kweli alinitishia, akaniambia tu wewe usicheze na damu ya kinia. Sasa mimi kwa jinsi ninavyojifahamu nikatulia tu kimya, unaona? Juzi tena nimekuja kuomba msamaha yeye. Akasema bwana basi endelea kuopoa mchanga. Ila mimi na ugomvi na jirani yangu pale ndio aleta kelele, ndio alikuwa anachochea kwamba mimi na yeye tufanye nini? Tugombee. Tumenani sana pale. Tuliongea naye sana juzi. Tumegonga na kugonga kwa furaha yote. Lakini na jana jioni tumepishana naye hapa, yuko na mke wake wameongozana. Tukasalimiana, basi tukaachana. Sasa usiku mbwa zimelia usiku. Sasa tunajua mbwa kama zinalia usiku, sisi tunajua ni nanili, ni matukio tu ya kawaida.
Lakini kumbe ina maana majirani waliomuona ni kwamba alikuwa anasafirisha mwili usiku kwenda kutupa. Umeona, aliupakia kwenye basikeli. Kwa sisi tulikuwa tujui. Sasa hizi ndio tupata taarifa. Mimi jirani yangu baba mwenye nyumba anipigia simu, sasa wewe jamaa yako amemuua mke wake. Nikasema amemuua mke wake kwa sababu gani? Sasa kuja kuangalia kweli tunakuta ni kweli.
Wakamatwe wanaofanya yote hayo matendo ya kuua watu, wakamatwe kabisa, yani wakamatwe tena, wasitoke. Mkiwapeleka huko wasitoke, wakae huko huko.
Naitwa pia au Mama Lei. Ni mpangaji mwenzetu, yani ni majirani. Ila mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba wanaume kama wanaume wakituchoka watu wache. Hii biashara kujichukulia mkononi sheria, wanaweza kutua watu, tuna familia, tunalea watoto. Yaani kama kuna uwezekano wa kumnyonga, mimi naomba wanyonge. Kwa sababu naye ameua, ile ni damu. Hilo ndo wazo langu kubwa.